Naona watazamaji wengi wanapata shida wakati wanapoorodhesha vitu vikiwa vichache na wakati viko vingi, ndiposa tukaamua kwamba tukuletee masahihisho haya. Watazamaji wangu, ni siku nyingine njema ambayo tunakujia hapa mitamboni tukija kukuelezea mengi kuhusu usanifu wa lugha ya Kiswahili. Na katika kipindi kilichopita, nataka tu tujikumbushe haraka haraka yale tuliyojifunza. Na tulijifunza ya kwamba tulijifunza juu ya majina na vitendo, yani nouns na verbs. Na tukaona kwamba majina hayo yanaweza shikanishwa na vitendo na ukatengeza sentensi. Na tukasema nitapita kwa haraka haraka. Neno Yohana unaweza liweka wakati uliopo, yani present tense, ukasema ukaliunganisha na neno kula, sasa itakuwa Yohana anakula na kadhalika. Basi hayo ndio tuliojifunza kipindi kilichopita. Na mtazamaji wangu, siku hii ya leo ningependa tuangalie kuhusu wingi na uchache, singular and plural, yaani wakati kitu ni kimoja na wakati vitu ni vingi. Naona watazamaji wengi wanapata shida wakati wanapoorodhesha vitu vikiwa vichache na wakati viko vingi, ndiposa tukaamua kwamba tukuletee masahihisho haya ili uweze kusahihisha Kiswahili chako na uweze kusahihisha msamiati wako jinsi unavyoongea. Kwa mfano, utakuta watu wanaongea vitu ambavyo sivyo. Paka ni mnyama tunayemjua sana. Paka akiwa mmoja ni paka, wakiwa wawili huwezi sema mapaka. Wanaitwa paka. Paka mmoja, paka wawili, paka watano. Haya, pia simba. Sasa niko katika laini ya wanyama. Simba akiwa ni mmoja, wakiwa simba ni zaidi ya mmoja, ni simba tu. Huwezi sema masimba, ni simba tu. Na utakuta watu wetu wengi wanasema oh, nilienda nikawakuta masimba wawili wakila nyama. Simba wawili ndio walioonekana, sio masimba. Alafu mbwa, huyu ni mnyama ambaye tunakaa naye hapa nyumbani, na utakuta wingi wa neno mbwa sio mambwa, mbwa mmoja, mbwa 10, mbwa 50. Yaani kwa wingi wanaitwa mbwa, kwa uchache wanaitwa mbwa. Na wanyama wengine swala, wanyama kama vile nyangumi, wanyama kama vile kifaru, wote hatuna wingi. Eti umepata faru mmoja alafu unasema mbugani kule kuna mafaru. Sasa ukisema hivyo utakuwa umeongea vitu ambavyo si Kiswahili sanifu. Ikiwa ni wanyama wengi unaona uchache, yani singular ni sawasawa na plural, haibadiliki. Lakini kuna wanyama ambao wanyama kama chura. Chura pia wakiwa wengi ni chura. Na utaona pia kuna vitu ambavyo kama nguo hivi.
Hapa ndio mambo yako. Nilienda Gikomba kununua manguo. Utakuta watu wanasema hivyo, manguo yamejazana ndani ya nyumba. Hakuna jambo kama hilo. Ikiwa nguo ni moja, basi nguo mbili, nguo tano. Huwezi sema manguo. Koti moja, koti mbili. Utakuta wengine wanasema makoti. Koti moja yakiwa mawili ni koti mbili. Basi na pesa pia. Pesa ikiwa ni sarafu moja, ikiwa ni sarafu mbili, huwezi kusema mapesa. Hicho si Kiswahili. Na inataka ujue msikilizaji wangu, maneno haya, yani uchache na wingi wa maneno, umewachanganya wengi, na si wewe peke yako. Utakuta kwamba watu wanachanganya mambo na hairidhishi kabisa. Basi nitapitia tu kwa haraka haraka ili tuweze kuona ni nini tumejifunza siku ya leo. Leo kama nilivyokutajia, tulikuwa tunaangalia kuhusu uchache na wingi, yani plural na singular. Tukasema kwamba ukiwa unataka kuongea juu ya mnyama paka akiwa moja, wakiwa wawili utawaita paka. Simba vile vile akiwa moja, wakiwa wengi ni simba tu. Mbwa pia ni akiwa moja ni mbwa, wakiwa wawili ni mbwa, mbwa wawili huwezi mambwa. Alafu kuna wanyama kama vile paa. Paa ni mnyama ambaye anafanana na swala. Huyo pia ni anaitwa, akiwa moja ni swala, wakiwa wawili ni swala. Alafu tukasema kuna vitu kama nguo. Huwezi kusema nguo, kusema manguo, eti nguo ikiwa moja zikiwa nyingi unasema manguo. Hapana, kusema nguo moja, nguo mbili. Na pesa tukasema pesa ikiwa ni sarafu, ikiwa ni noti, ikiwa ni pesa aina gani, haina wingi. Wingi ni sawasawa umoja tu. Nina pesa nyingi, huwezi kusema nina mapesa mengi. Hicho si Kiswahili hata kidogo. Na kwa muhtasari ni hayo tu kwa wiki hii, na ikiwa ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutakutana katika ukumbi huu huu niweze kukuelezea mengi yanayohusu lugha ya Kiswahili. Nimekuandalia mambo kocho kocho, na tutakapoingilia mambo hayo nitakueleza kwa upana. Basi nikimalizia kama kawaida, napenda kuwashukuru waandalizi wa kipindi hiki, mwelekezi wangu yani director wa kipindi hiki kutoka King Size Media, na hawa baadaye watakuelezea unaweza kuwapata wapi ikiwa unataka shughuli ya kuchukuliwa video na kadhalika. Hawa ni mashuhuri kwa kufanya hivyo na ndio wanarekodi makala haya. Basi moja kwa moja ninakuacha mpaka wiki ijayo tutakapokutana katika makala mengine ya lugha yetu. Kukuaga mitamboni hapa, langu jina ni King Mjomba.